Atusaidie. Kuna njia moja wapo ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya kutuangusha kama magonjwa. Mtu shida zinainuka anasema, Yesu unatagotora tiani kwanza komoganga. Yesu atusaidie. Yaani akiugua tu kidogo akasema Mungu niponye, alafu Mungu anamtega kidogo, ngoja tuone kama atavumilia. Agamba, Mungu unatagotora tieni kwanza kumuganga harange akali oo. Yesu atusaidie. Tukiangalia hata mtumishi Ayubu alikuwa na mali sana, mali zake zote zikaisha. Tuangalie Ayubu 1 mstari wa 13. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikia Ayubu akamwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Tunamwangalia hapa Ayubu, yaani shida hii irule enerasoha, shida moja inatoka nyingine inaingia. Yesu atusaidie. Wengine wakifikia hiyo sehemu sasa, aka hanuni hene nkirwe ya kanisa, anaenda kwa waganga, analiwa vinaisha, anarudi hapa. Yesu atusaidie. Na yeye Ayubu alikuwa kama vile anajivunia, anasema nimetoka tumboni mama yangu ni uchi, na pia nitarudi mavumbini ni uchi. Yesu atusaidie. Mpaka mali zake zote kwishi, watoto wake wa pekee kwishi, amebaki yeye tu na mke wake. Yesu atusaidie. Haleluya. Wengine wakifikia hizo sehemu wanaanza kusema, aya tiani filimazoni wanza kubichi simu kar kar, jiunge na filimazoni, jiunge na nini. Na anasema buhene karambichi mali chane chonsu chasira tinkujiunga kabisa. Hizo ndizo mbinu ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya kuangusha watu wa Kristo wanaotaka mali zisizo za halali. Mtona wengine ambako wanabaka watoto wao ili wapate mali, wengine wanaua mama zao, wengine wanaua watoto zao ili wapate mali. Yesu atusaidie. Huo si ni ujinga?
Abande mgwita bali ngigomba kuboko obugima busira. Kisa mali. Ndio maana Ayubu alisema kwamba nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, na pia nitarudi tumboni mwa mama yangu hivyo hivyo. Yesu atusaidie. Nani ambaye alizaliwa akiwa na gari, ana nyumba na amevaa suti, amependeza? Nani? Yesu atusaidie. Ukiingia sasa kutoka ni kazi. Unaambiwa usilale kitandani, lala chini au kwenye jeneza. Wengine ambapo wana majoka ndani, kuna chumba cha asili. Akiingia anaanza sasa mambo yake. Yesu atusaidie. Wengine ambapo wanalala kwenye majeneza eti kisa ya mali. Kweli? Yaani hiyo ni mipango ambayo shetani anaitumia ili wewe uanguke. Mithali 28 mstari wa 20 hadi 24.
28 20 hadi 24 nasema, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Kupendelea watu si kwema, wala mtu kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate. Mwenye husda afanya haraka kuwa tajiri, wala haufikiri uhitaji utakaomjia. 23. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. 24. Aibaye mali ya babaye au mamaye na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu.
Ishia hapo. Yesu atusaidie. Haleluya. Tukiangalia hapo, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Aibaye mali za mamaye au mamaye na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu. Yesu atusaidie. Wengine wanakuwa na tamaa mpaka wanaenda kuiba mali za watu. Wewe kama umebarikiwa ni mlenda, kula huo huo mlenda ndio asili yako. Kuna wakati utafika utafurahi kupita kiasi. Wewe kama na makobe tali wigo menega kukuve mpaka urusiko runu Mungu alitabiri. Yesu atusaidie. Mtu unakuwa na tamaa na vitu vya watu. Kuna sehemu ambayo Biblia inasema kwamba wengine wanaomba vitu kwa tamaa, wanaomba kwa tamaa. Anakuja yani ameona mwenzake amejenga, anakuja kwamba Mungu nisaidie na mimi nijenge nyumba. Ni kwa sababu ya tamaa. Yesu atusaidie. Anakuja akipata nyumba kanisani humuoni. Anakuja naomba kwamba Mungu naomba gari, akipata gari kanisani humuoni. Yesu atusaidie. Tusifuatane na mambo yasiyokuwa na maana. Shetani asije yani anatupeleka peleka. Ukiambiwa hivi, hivyo hivyo twende. Ukiambiwa hivi, hivyo hivyo twende. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Angekuwa mwingine angesema hilo buhene. Ichimali chane chose, abana bane bose bakure bado ngende. Yaani ndio maana hata ukija kanisani mtu anakufuata kwamba eti sasa kweli hatuwe tukumahiga ichimali cha uchosu chasi. Usifuate elimu za watu.
Ukiambiwa hili hivyo hivyo. Yesu atusaidie. Ukifanya huo ujinga mbinguni hauingii. Yesu atusaidie. Jiulize, mbinguni utaingia? Mbinguni utaingia? Wanaenda mbinguni, nyosha mkono juu. Pigia Yesu vigelegele. Piga shangwe na vigelegele, usipige vigelegele vyenyewe. Uchutiri ne sauti osari kucharafu mbinguni wange kuya. Yesu atusaidie. Tusifate fate elimu za watu. Kuwa kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Haleluya. Haleluya. Tuangalie Mithali 23 mstari wa 4. Usijitabishe kupata utajiri, acha kutumia akili zako we mwenyewe. Omuntu ukija Kenya kubalangiga we ukumi bihu hano acha kanisa bono toka toka iga toka toki ive toki nyene. Kristo hata mbata muntu ataguyana. Abachungaji bulika, wazee wa kanisa bulika. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Tusijitabishe kwa ajili ya kupata mali. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yaani watu wanakimbia kimbia wewe kwa waganga. Huo ni ujinga. Wewe kama una yani wewe nikwambie, shetani asisubutu kukusogelea. Kama ni maombi, njoo uombe kwa bidii. Sasa kwa maombi abantu kila siku baracha babiri batatu hano baitungiriri sana 10. Ukiomba amini kwamba Mungu atatenda, sema amen. Asipopata anakimbilia kwa waganga. Asipopata anasema kwamba Mungu natago turagie tutigani wansa Freemason. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Shetani anatumia njia ambazo anataka sisi tudondoke. Kwa jina la Yesu hata tudondosha kamwe, sema amen. Shetani pia anawatumia watu ambao hawaliamini neno. Wewe tuli wikae utoke umuntu aracha hivi kweli uwe hivi Mungu ni kweli kumba hure kango turari mahomona wa ubularara kukuru ataka wenere baguhura gendere. Yesu atusaidie. Shetani asituendeshe. Mwambie Yesu akae rohoni mwako. Wengine hawamwamini Mungu. Nguturu muntu nguchare kanisa. Urama. Ngutura bali njo bulembo igomba kasi hano hatata gutakirwa. Obulembo buno kumaho kangi kangi igo. Muntu atakubumaha. Munwiga. Chirizi. Yesu atusaidie. Baba hawi chirizi chiyo batewiga. Ora ora iyo nera guturiri, iyo nera kukora iga. Alafu sasa ukienda akuhangara mambo hangara ukora kya Ogotebia kaurotemere kundigi. Yesu atusaidie. Na uzuri, kuna siku mchungaji alisema kwamba ukijulikana eti umeenda kwa mganga, nenda kwa waganga wako hapo, alafu urudi, ukitosheka urudi. Unaenda unadanganywa kwamba nenda kwenye kanisa fulani kuna mafuta ya upako. Hakuna mafuta ya upako. Sisi mafuta ya upako ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Roho Mtakatifu ndiye wa kwetu sisi. Unaambiwa kwamba tukipakwa mafuta ya upako, sijui ndoa yako itakuwa imara. Ukienda kwa siku ngapi waanza kukuchikura ti nyumba. Mwamini Yesu kwamba yeye ndiye yani kwamba amini kwamba fedha, dhahabu na kila mali ni za Mungu. Tuna imani kwamba tutapata. Yesu atusaidie. Amani inapatikana kwa Yesu. Amani ya ndoa inapatikana kwa Yesu. Usikimbie kwa waganga eti amani yako itapatikana. Hautaipata kamwe. Yaani wewe utakuja siku ngapi tu amani haipo. Tusiende kwa waganga kwa ajili ya kutafuta tafuta ujinga. Mwamini Yesu kwamba anaweza. Mwamini Yesu kwamba yeye ndiye ameushika utajiri wako. Yesu ndiye ambaye ameshikilia amani yako. Sema amen. Timotheo wa pili 4 mstari wa pili.
Neno.
Ihubiri neno, uwe tayari
Uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa.
wakati ufaao na wakati usiofaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karibia, kemea kwa kuonya na kukemea na kuhubiri na mafundisho. Unatembea tu unasikia yani vikundi vikundi, unaenda unasikia wanayoyaongea, unasikia mwingine anasema kwamba tianiche jiunge Freemason nkole igana igana iganga achi nyumba. Yaani na wewe unaamini yupo hene tenkajiunga. Shetani asije akakudanganya. Shadraka na Meshaki walikuwa wamefungwa wakitaka kutupwa kwenye tanuru, lakini Mungu aliwasimamia. Wale ambao walikuwa wamewashika wao ndio waliungua, lakini Shadraka na Meshaki na Abednego Mungu aliwatetea na pia Mungu aliwasimamia. Na wewe ujue katika shida zako, katika mambo yako yote unayoyafanya, jua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Sema amen. Mbona mnasema amen kama vile mna njaa? Sema amen. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu yao, wala nywele za vichwa vyao havikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Yesu atusaidie. Yaani wengine watasema kwamba bantu bano hali hata. Wengine watasema hivi, Hawa ni wachawi. Wengine watasema kwamba eti una hirizi, kumbe ni Mungu. Ndio maana hata ukitoa zaka zako vizuri, ukibarikiwa, wanaanza kuinuka. Muntu ono masi muntu ono hata Freemason ale. Yaani sikia, hawa Shadraka na Meshaki hawakuguswa hata na chembe ya moto. Yaani huo moru munene soki umuntu usoe hata wange kukukota hata viinuke shida, mwamini Mungu atakusaidia. Yainuke magonjwa katika familia yako, mwamini Mungu atakusaidia. Sema amen. Msimamo wa kina Shadraka na Meshaki na Abednego ulisababisha mpaka hata mfalme akaokoka. Na sisi msimamo wetu utasababisha na wengine wamjue Mungu. Sema amen. Yesu atusaidie. Tusing'ang'ane na mambo ambayo hayana maana. Tusing'ang'ane kukimbilia kwa waganga. Mwamini Mungu atakulinda. Mwamini Mungu atakusimamia katika shida zako. Using'ang'ane na mambo ya shetani. Shetani shida yake ni kwamba wewe uende jehanamu. Yaani mwambie shetani kwamba kama yeye ameshindwa kuutumia ule ufalme wa mbinguni, mwambie hii sasa ni zamu yetu. Sasa ni zamu yetu. Yaani wenda nyori agakirwa kugitumira danyo akanga kugenderia kubabura bena aringi akaratuniga jiinue wenkume gokogeye. Sasa ni zamu yetu. Sema amen. Bwana libarikiwe. Sema amen.